Naam, ni muda mwingine tunakutana hapa, mshabiki na mpenzi wa kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho. Lengo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba yale matukio ya utata ambayo yanajitokeza katika viwanja mbalimbali kwa baadhi ya waamuzi tunakwenda kuyajadili hapa, lakini pia vile vile si matatizo peke yake, hata pongezi kwa waamuzi zinatolewa kupitia kipindi hiki. Niko hapa na Osman Kazi, VAR ya Bongo, mwamuzi mstaafu wa FIFA ambaye yeye yu tayari kabisa kufafanua matukio yote ambayo yamekuwa yakijitokeza hapa. Mimi ni Omar Katanga, nitakaye kuunganisha katika harakati zote hizi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Kazi, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Uko vizuri? Katika hali isiyokuwa ya kawaida na haukuitegemea, na kupatia zawadi.
Sana shehe. Naam.
Hukuwahi kuwaza hicho kitu.
Wow!
Yes.
Fox 40 Shark.
Hukuwahi kuwaza hicho kitu.
Ah.
Nimekupatia zawadi. Hongera sana.
Kwa lipi Sheikh? Kwanza hebu niambie. Kwa sababu zawadi haitolewi bure bure.
Sababu kubwa ni kazi ambayo unaifanya kama jina lako.
Alhamdulillah.
Unafanya kazi kubwa sana sana, na katika modern football ya sasa viwanjani kuna filimbi za kila aina,
Kaka, Fox 40 Shark mtu asikudanganye.
ndiyo yenyewe na hata mlio wake.
Jamani hii sio kopi. Hii sio kopi.
Na mimi mwenyewe pia sio copy, ndio maana nimekuletea original.
Fox. Thank you brother. Thank you very much.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana kaka.
Kazi njema. Sasa kabla hujaifungua hiyo, ndio kabla hujaifungua hiyo, kwanza tunakwenda kupata mapumziko mafupi.
Yeah. Kuna masharti mengine?
Tukirejea tutaanza moja kwa moja kuangalia matukio tuliyokuwa nayo. Kumbuka wiki hii tunaangalia michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kuna mechi kadhaa ambazo zimechezwa na matukio yake tumeyakusanya hapa kwa kuletea ili uone kama yamepatiwa ama yameenda kinyume na sheria 17 za soka. Na usisahau kuna mechi ambayo walicheza Simba dhidi ya Mbeya Kwanza. Ni mechi ambayo goli lake lilileta utata, bado linazungumzwa. Kwenye semina ya waamuzi inayoendelea sasa hivi pale TFF, ile move peke yake imechukuliwa kama mfano kwa waamuzi ambao wanapatiwa maelekezo ama kupigwa msasa juu ya shughuli yao ambao wanaifanya ya uamuzi. Kwa hiyo tukirejea tutaangalia pia na goli hilo ili tuweze kutoa ufafanuzi wa mwisho. Tujiweke sawa sawa tunapoanza kuangalia matukio haya tuliyokuwa nayo, basi tunaangalia katika hali ambayo ya utulivu kabisa kabisa. Na sasa moja kwa moja tuelekee uwanjani. Tukio letu la kwanza tunaangalia michuano.
Ruksa kufungua.
Ngoja subiri kwanza. Tukio la kwanza ni mchezo kati ya Pamba pamoja na Dodoma Jiji FC. Ndio tukio ambalo tutakwenda kuanza nalo. Sasa nakuruhusu ufungue zawadi niliyokuletea.
Asante sana. Unajua nilikuwa naangalia ni njia gani zile feki zile unabandua tu hapa juu.
Aha. Ndio.
Ndio maana nikakwambia hii original kaka.
Ndio.
Bana, umenipa bonge moja la zawadi.
Wewe ni mtu wangu bana. Sitaki ukwame kwenye shughuli zako. Ndio maana nimeamua kukupa zawadi hiyo maridadi kabisa. Unaona mambo hayo?
Wow, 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 wow.
Hiyo ndo kamba yake ambayo utaitumia kuvaa shingoni pale.
Of course.
Ewa.
Hii shehe wangu mimi huwa naifanyaga kitu tofauti kidogo.
Ndio.
Mimi huwa siifungi shingoni. Nitakuonyesha nachofanyaga mimi. Ukishafungua hii,
Wow.
unaona eh?
Sasa hili ngoja nikuwekee mfukoni.
Sasa hii
Siku nyingine hili utakuwa ukishamaliza kutumia unaiweka hapo.
bila shaka nairudisha humo.
Unaona sasa?
Sasa hapa
Bado nikasema hizi filimbi ambazo huwa unazitumia siku zote naona kama zimezoeleka.
yeah.
Hata kwenye ngoma wakati mwingine unatumia filimbi kama hizi, nikaona hapana, nikuletee mzigo huo wa maana kabisa.
Nitake radhi. Nitake radhi kwa hilo. Nitaomba nikupe siri moja. Firimbi niliyokuwa natumia mpaka show iliyopita, ile firimbi nyekundu ni firimbi niliyopewa zawadi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete kwenye pambano la wabunge wa Simba na Yanga.
Ndio. Aha. Ala. Akakukabidhi ile.
Ndio ile firimbi. So sio firimbi ya kawaida kawaida.
Puliza hiyo. Sawa, puliza hiyo tusikie.
Hii jamani, hii masikio unayo?
Twende kazi. Hiyo kama sio penalty itakuwa offside.
Hii hii penalty.
Ala. Sasa iweke mkononi hapo.
Hii huwa inakaa hapa, unaona, alafu hii ndo lock yake.
Inakuja mpaka hapa.
Ili firimbi isidondoke.
Alafu isidondoke. Kwa hiyo utakuwa unaishika namna hii.
Sawa kaka? Yes.
Tuko vizuri. Tuanze kuangalia matukio tulionayo.
Tuko vizuri.
Pamba dhidi ya Dodoma FC.
Martin Sanya, dakika ya 28 ya mchezo, kama sio 27, 28 ya mchezo. Kuna maamuzi. Yes. Dakika ya 28 ya mchezo ametoa kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Straight red card. Why?
Amekuwa mkali.
Why? Tena anatoa kwa captain wa Dodoma Jiji. Why? Why red card? Leo naanza kwanza kwa kuuliza swali.
Kuna mambo mawili nimeyaona.
Yes. Naam.
Jambo la kwanza, huyu sijui ni beki huyu, hakuwa na lengo la kucheza mpira.
Yes. Sawa.
Alikuwa na lengo la kumbugudhi,
Mshambuliaji wa Pamba,
kumdhuru
mshambuliaji wa TP Lindanda, Pamba ya Mwanza.
mshambuliaji wa timu ya TP Lindanda. Hilo la kwanza. La pili ni mchezaji wa mwisho ambaye yuko na mpira.
Aha. Basi kuna matatu.
Weka la tatu.
Kuna la tatu. Angalia mguu wa huyo defender umeenda wapi? Umekwenda wapi?
Kwenye mbavu. Piga kwenye mbavu pale.
Au sivyo? Naomba tujitosheleze.
Hii sio fair play.
Haya, hapa hapa.
Hii ni mieleka play.
Hapo angalia ameenda chini, umeona mguu ulipoenda? Tumboni. Tumboni. Kwa hiyo this is a serious foul play. Kwanza hakuwa na nia ya kucheza mpira, alitaka kumzuia.
Ndio.
Ya pili, pamoja na kwamba alikuwa last defender, mshambuliaji wa Pamba alikuwa anaelekea kwenye danger zone, penalty area, au sivyo?
Kufunga goli ya. Naam.
Alafu ya tatu amemkanyaga tumboni. There is no how hapo unaweza ukamwacha captain akaendelea kuwa mchezoni.
Ndio.
Kwa incident moja akafanya matukio matatu.
Matatu.
First, anaenda kucheza foul ambayo hana intention ya kucheza mpira. Sisi tunataka magoli, yeye anazuia magoli.
Ndio.
Anaruhusiwa kuzuia magoli, lakini azuie magoli kwa utaratibu uliokubalika, sio kwa kumzuia mtu kwa kumblock. Ya pili, unamblock mtu ambaye alikuwa anaingia kwenye penalty area. Kosa la pili, unamzuia asiingie ndani ya penalty area. Ya tatu, unamkanyaga tumboni, angeweza asiendelee na mchezo, au sio?
Kwa madhara.
This is a, yeah, kwa jinsi alivyomkanyaga hapo.
Na ya nne ya kuongezea, yeye ni nahodha
Kiongozi wa wachezaji wenzake
wachezaji wenzake, kwa maana ya kwamba yeye ndo anatakiwa atunze nidhamu ya wachezaji wenzake, awe mfano wa wenzake.
awe mfano. Kwa hiyo vitu vitatu, excellent decision from Martin Sanya.
Umetisha sana Martin Sanya. Mifano kama hii ndo tunaipenda kusema kweli, kwa sababu watu wote tunapenda kuona mpira unachezwa na maamuzi yanatoka kutokana na hali jinsi ilivyo na sheria.
Exactly. Sawa kabisa. Yanatoka. By the way, ni timu ya kwanza katika historia ya miaka 3 kama sikosei, Pasco Kabombe anaweza akaja akanirekebisha kama nitakuwa nimekosea. Kwa timu ya daraja la kwanza kufika hatua ya robo finali ya Azam Sports Federation Cup. Sikumbuki kama kuna timu nyingine iliweza kufika robo finali. Pasco Kabombe hata kama ipo atakuja kuna.
Sasa tukubaliane.
Sawa. Yeah.
Hii kadi nyekundu imetoka kwa sababu ya kukanyaga ama imetoka kwa sababu ya faulu aliyoicheza mchezaji kwa
Either of it, yoyote inaruhusiwa.
hii ya kupiga push kama alivyofanya, kadi nyekundu inaweza ikatoka
Yeah, kwa sababu alikuwa anaelekea wapi? Alikuwa
kufunga.
anaelekea golini. Umeona ametoka vizuri kabisa and he was going straight kwenye nani, penalty area. Sawa. Kwa hiyo hii tunaweza tukatumia kwamba ni Last week kuna statement moja nilisema hapa, kuna mtu kanifuata kwenye page yangu ya Osman Kazi One, akasema bora ulivyokuja na mwalimu, ulitaka kutulisha matango pori. Kwa hiyo safari hii nataka kuwa makini na kile ninachokisema, sitaki nimlishe mtu matango pori.
Aha. Ndio, ndio.
Hii ilikuwa ni it was a promising attack. What is a promising attack? Promising attack ni shambulizi yenye kuleta matumaini. Unamwahidi mtu, bana, mimi nitakuletea zawadi, unasikia? Kwa hiyo yule mtu anakaa na matumaini kwamba na zawadi yangu inakuja, au sivyo? So this was a promising attack, kwamba zawadi ni kwamba tulikuwa tunaenda kutafuta goli, au sivyo? Goli limekosekana na sisi tunahitaji magoli, hence lazima uadhibiwe kwa adhabu kama hii.
Sawa.
Sawa,
Sina shaka kwenye hilo.
twende kwenye goli la Biashara.
Wanajeshi wa mpakani aka Biashara United chini ya kocha Francis Baraza ambaye ameingia ndani ya kikosi hicho akitokea
Francis Baraza.
Vivie Bahati, samahani, Vivie Bahati. Baraza yuko Kagera ndio.
Kaka, ulitaka kutulisha matango pori
Sasa hatuwezi kula matango pori. Vivie Bahati aliyekuwa kocha msaidizi wa Azam.
wa Azam, na unaona matunda yake, unaona matunda yake.
Naam. Biashara United. Naam.
Angalia, sema goli offside hii shehe.
Mimi ndo nitasema. Alafu utafafanua.
Sawa, umeona katuliza mpira, alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli, au sivyo?
Mimi ndo nitakwambia.
Ametuliza mpira akiwa kwenye,
Hebu irudie tena. Sio kukubalia kirahisi rahisi hivi. Mpira umetoka mguuni.
sawa. Mpira hapo ndo unatoka mguuni, sawa.
Ndio. Aha.
Amepita anapoutuliza mpira hapo hapa, sio yuko offside position.
Tuangalie wakati mpira unatoka mguuni, yeye alikuwa wapi?
Wakati mpira ulipokuwa,
Unatoka mguuni, yeye alikuwa wapi?
umeona, he is totally, yani hakuna namna alikuwa, kwa sababu Bakari Mwamnyeto alikuwepo, alikuwa amebaki chini kabisa huko. So kwa hakika kabisa assistant referee namba 2 amefanya kazi yake vizuri.
Kwamba ni offside.
No, no, ni goli, ni goli, ni goli sema sijapenda position ya dada yetu hapa alipokuwa amesimama.
Ni goli. Yeah, ni goli. Yuko sahihi kabisa ya. Wakati mpira unatoka eh? Hapo.
Unaona sehemu aliyokuwa amesimama sio sehemu nzuri sana. Namba 1 hapo, sawa. Alitakiwa
Hapo kwenye mstari kabisa.
awe hapa hapa kwenye namba 2, ndio ingekuwa nafasi sahihi kwake, sawa.
Hapo. Naam. Ila kibendera aliposhika mkono ni sahihi.
Obviously lazima, hebu ameshika mkono. Unajua kwa nini hapa bwana, kuna haja ya kuja na bendera sasa.
Ndio tatizo liko hapo. Ndio, kwa sababu kama anakwenda kuikamata offside,
Yeah. Yes.
bendera ambaye yeye ndo mwili wake unaishia ndio uwe kwenye mstari.
Yeah. Sasa naomba nikupe technique nyingine ya bendera. This is a move ambayo inakwenda
Hapo ya.
inaelekea kwenye lango la Yanga. Sawa. So assistant referee namba 2, kwa sababu lango lipo huku, au sivyo? Anatakiwa aende huku, au sivyo? Sasa kama anakwenda huku, bendera inatakiwa kwa mkono gani?
Wa kulia.
Uwe mkono wa kulia, au sivyo?
Wa kulia.
Kwa hiyo wakati tunaenda golini huku, bendera nimeshika mkono wa kulia, incident ikitokea huku na nyanyulia huku.
Mhm.
Hapana kaka.
Lakini unageuka.
Incident ikitokea nageuka na nyanyua.
Unageuka unanyoosha. Naam.
Haipo hivyo kaka.
Tupe.
Nakupa sasa technique ya bendera.
Tupe.
Wakati wote, wakati mpira upo mchezoni, assistant referee kwenye movement yake bendera inatakiwa kuwa ndani ya uwanja
Mkono.
wa kushoto.
Aha.
Sawa?
Wakati anakwenda lakini.
Kama anaelekea kwenye lango ambayo yeye ana defend.
Sawa.
Yeye ni assistant referee wa upande ambao wanashambuliwa. Bendera lazima iwe mkono wa kushoto. Kama wanashambulia, bendera inakuwa mkono wa kulia, kwa sababu sasa tunarudi.
Wa kulia. Anarudi hivi.
Au sio? Bendera itabaki kuwa mkono wa kulia. So in this situation, kwa sababu mpira unaelekea kwenye lango la Yanga, bendera hapa aliposhika, she is right, kwa sababu movement yake atakwenda huku.
Anaenda.
Angalia, utaona huyu hapa, unaona anakwenda, bendera kaiweka wapi?
Yuko sawa.
Ndani. Haya, umeona anarudi, kabadilisha.
Afu anarudi, anaigeuza.
Umeelewa? Eh?
Goli halali.
Kwa upande wa bendera umeelewa?
Kwa upande wa bendera nimeelewa vizuri kabisa.
Sawa kaka. Umeona alivyochanganya hapo hapo.
Alivyobadilisha ile bendera, yuko sahihi.
Hapo hapo. Angalia hapo anavyobadilisha bendera.
Kwa
Bendera sio kwamba inakaa mkono mmoja tu.
kuwa inakwenda kule lazima aende nayo.
Anakwenda, goli limefungwa, anarudi ya yeah.
Akirudi amebadilisha.
Umeona eh? Anaondoka nayo. Kwa baba hiyo goli mimi nimekubali, boss twende kati.
Twende kati.
Yeah.
Kwa hiyo muda wote wakati anakimbia na bendera, wakati anakwenda kwenye lango kule, lazima bendera iwe ndani ya uwanja.
Ndio. Always.
Kwa anakimbia ikiwa namna hii.
Yes.
Akigeuka anakimbia na kwenda hivi.
Mkono wa kulia.
Sawa. Tuko vizuri, tuko vizuri.
Sawa. Haya.
Ni goli halali ile.
Kagera Sugar walikuwa wanatamani wapate penalty. Naomba nianze na hii incident ya kwanza hii hapa. Huyu mshambuliaji anadondoka vipi chini? Naomba utizame hapo.
Alafu anadai penalty.
Ha? Hapo je? Ishaka Mwalile anaondoka na hiyo move. Huyu ni amesikiza. Alitaka kuleta janja janja hapa.
Anataka kutumia ukomavu.
Swaiba wangu Antonio Nungas anapenda sana kusema alitaka kuleta janja janja. Kasukumwa. Amekanyagwa. Eti
Hebu twende.
amesukumwa, amekanyagwa, kafanywaje hapa?
Okay.
Hajakanyagwa, hajasukumwa. Anakwenda chini, anatafuta huruma ya Isaka Mwalile.
Hebu rudisha tena kwa mara ya mwisho.
Ah, shehe, wewe sema hata mara 10 mimi nitakurudishia.
Sawa. Rudisha tena.
Haya.
Twende sasa taratibu.
Samahani. Nakupelekea taratibu kabisa.
Aha.
Vipi, alitaka kuleta janja janja, hakutaka kuleta janja janja?
Ni janja janja. Ni mchezaji mkubwa wa kimataifa.
Tumekubaliana. Haya. Twende na hii hapa sasa. Hapa kuna handball, hakuna handball. Sina shaka kwamba mpira umemgonga mchezaji mkononi. No doubt katika hilo.
Ndio. Ndio.
Angalia hapa, nitakuonyesha mpira kweli huu hapa.
Ndio.
Sawa, hatuna angle nzuri, but unaona hiyo hapo mpira umeenda mkononi. But je, aliongeza size ya mwili wake?
Frank Magingi alichokifanya hapo, kwa macho yangu, hakuongeza mwili wake.
Naam. Okay.
Mkono wake ulibaki kawaida, natural position, na mpira hakutanua.
Natural position. Hajatanua mikono.
Na bahati nzuri sana mpira umemgonga eneo hili la juu, sio huku.
Yes. Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo mkono ulikuwa katika eneo lake la kawaida na ukaja ukamgonga.
Okay.
Kwa mimi siwezi kupuliza filimbi pale, siwezi kuwapa wanachokitaka hawa.
Nikuongezee. Inakuja swala wakati tunataka kuhukumu Handball kuna swala la distance kutoka mpira ulipochezwa kuelekea kwenye mkono. Hapa tunaweza tukasema ni zero distance.
Karibu.
Halafu ni kuongezee kitu cha tatu. Watu wengi hii hawajaona. Mwangalie Hassan Materema. Wakati Frank anaelekea kwenye mpira ananyosha mkono kumblock. Ingekuwa mimi nafasi ya Hassan Mwalile hapa napuliza firimbi twende huko, kwa sababu Materema amemblock Frank Magingi kwenda kudefend ule mpira.
Ala.
Sio ala, naomba uangalie. Naomba uangalie vizuri. Angalia huu mkono. Wote wanaangalia mpira juu. Materema haendi kucheza mpira, ananyosha mkono, anamblock.
Anauzuia, ndio.
Sawa, anamblock Magingi. Kwa hiyo this already was another foul.
Lakini kwa hiki alichokuwa nakidai hawa, hapana.
Hakuna penalty hapa.
Yeah.
Hapa kuanzia incident ya kwanza ya Magingi ilikuwa ni apewe foul kuelekea lango la Kagera Sugar.
Ndio.
Sawa Sheikh.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Namungo sijui walistahili, sijui hawakustahili penalty, sina uhakika. Ngoja tuangalie hapa.
Mimi ndo nitakwambia.
Itakuwa vizuri
Mimi ndo nitakwambia kwamba walistahili penalty ama hawakustahili penalty.
au hawakustahili.
Alafu sasa wewe utafafanua.
Twende kazi. Twende kazi hapa. Utaniambia, niambie.
Hebu irudishe tena.
Niambie.
Rudisha tena kwa sababu nipo uhuru hapa, hata mara 10 tutarudisha. Usio na wasiwasi. Tunakwenda vizuri, usio na wasiwasi. Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri.
Mayele anatusubiri, si unajua eh?
Najua
Mayele anatusubiri.
Bwana, hii kwa jicho langu la kiuamuzi hii ni penalty.
Naam. Kwa jicho lako la uamuzi, hii penalty.
Ngoja nifute kwanza afu nitajibu tena. Twende tena mara ya mwisho. Ngoja subiri, subiri. Subiri kwanza, nafuta kwanza, nafuta. Hebu twende mara ya mwisho.
Bana, nimegundua unapiga buti.
Mara ya mwisho twende bana.
Nimegundua.
Kwanza nimefuta, alafu tuanze. Kwanza nimefuta, alafu tuanze. Aha, hii sio penalty.
Buti mimi nimeliona buti ulilolipiga leo. Hii unasikia?
Kazi ni
Katanga, nikwambie tu kitu kimoja, Nixon amekushtua. Habari hizo mimi ninazo. Kwa hiyo ndugu yangu, hii kwa nini sio penalty?
Hiyo sio penalty, nitakwambia tukirudi.
Naomba nimalize kabisa.
Usimalize, subiri. Tutarudi.
Alafu
Hebu maliza, maliza.
Sheikh,
Nione unamalizaje. Haya, twende.
hii sio penalty kwa sababu moja tu.
Ndio.
Incident ya foul imefanyika
Nje ya mstari.
nje ya penalty box, but hapa acha iende kidogo, acha iende kidogo. Hii hapa, hapa ndio kuna foul. Mpira uko ndani ya box, lakini mguu wa David Luhende upo nje ya penalty box.
Ndio tayari.
Kwa hiyo amemblock nje ya penalty box, but kwa speed aliyokuwa nayo anadondokea ndani ya penalty box.
Ndani ya box. Itapulizwa filimbi na mpira utapigwa hapo hapo.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Basi ni kipyenga cha mwisho. Mimi ni Omar Katanga, niko na Osman Kazi akiendelea kufafanua sheria mbalimbali juu ya matukio ambayo yanajitokeza katika viwanja, juu ya sheria 17 za soka ambazo zinaongoza mpira duniani kote. Tarejea tena baada ya muda si mrefu, usiondoke. Naam, tumerejea tena na tuendelee na kipyenga cha mwisho.
Na sasa hivi kwenda kuangalia matukio mengine ambayo tumeyaacha. Na tumeyaacha kwa sababu ya kumeza mate kidogo, tunarudi kwa ajili ya kwenda kuyakamilisha yote. Kumbuka kwamba leo tunakwenda kuiangalia michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ndio matukio ambayo yanakwenda, lakini tukio moja tu la ligi ambayo tunakwenda kuliangalia pia mechi ya Simba ambayo kidogo limekuwa ni tukio zito zito, watu wengi wakawa wanalizungumza, kila mmoja anazungumza la kwake, licha ya kulitolea ufafanuzi hapa lakini bado watu wanazidi kuliongea, bwana hii kuna kitu bwana tumekiona na nini.
Kitu
Tukasema hapana, tutalileta tena.
kimoja Omar, mimi na kinachonisikitisha, mtu unatolea jambo ufafanuzi.
Ndio.
Unatolea jambo ufafanuzi kutokana na elimu uliojaliwa kuipata.
Ndio.
Omar, wewe huna elimu ya jambo hilo, alafu unaenda unatoa comment yako kwa kumshambulia yule ambaye ile ni kazi yake.
Ndio. Fakati yake ya.
Sawa? Hiyo ni jambo la kusikitisha.
Sasa hiyo kazi isikuumize kichwa.
Sio mimi, sio kwamba mimi nanumiza kitu. Mimi na tabia ya kumhukumu mtu, huyu mwelewa, huyu mzembe. Sasa usipende mimi nikakuweka katika kundi hilo, na kweli ukawa katika kundi hilo.
La uzembe.
Kwa sababu sijasema hivyo. Unasikia? Penda nikusifie, nielewe kwamba huyu ni msikivu, anaelewa.
Naam.
Sawa Sheikh?
Ndio.
Sasa tuanze na goli la Fiston Kalala Mayele dhidi ya Biashara, dakika ya 3 ya mchezo.
Dakika ya 3 ya mchezo.
Hii uwanja wa Benjamin Mkapa kuna matukio mawili ya dakika ya 3 ya mchezo.
Benjamin Mkapa.
Moja iliyohukumiwa, nyingine tutaona.
Sawa.
Sawa? Dakika hiyo hiyo na goli hilo hilo. Goli hilo hilo, dakika hiyo hiyo. Sawa? Hapa
Hii bwana ilileta tabu hii.
haina tabu yoyote.
Ilileta tabu kwenye mitandao.
Sasa tuwaambie, unasikia? Tuachane na picha za still photo, kwa Kiswahili zinaitwa nato.
Picha mnato zile.
Nitaka niseme, nikasema
Ni picha mnato, usiogope.
nisije nikatia boko tena hapa.
Ni picha mnato. Yaani zinasimama zitembei.
Sawa. Hizi twende na hii hapa. Sawa. Huyu
Yuko na mpira.
namba 4 anaitwa nani? Ndiye aliyefunga goli la kwanza la Young Africans, Yannick Bangala.
Yannick Bangala ya.
Wakati Yannick anaupiga huu mpira, sawa, nyuma ya Yannick kuna wachezaji wangapi wa timu inayo defend?
Wawili.
Hapana.
Yes, yuko golikipa na mwingine yuko huko.
Sio.
Nyuma ya Yannick.
Huyu mmoja.
Yuko nyuma yake.
Yes, mwangalie Yannick alipo, mwangalie huyu alipo. Sawa. Huyu ni David Kisu kama sikosei. Halafu kuna Setuba, halafu Mangalo. Sawa. Lakini sorry, naomba nitumie rangi hii kwa Yanga. Sawa? Yannick, Mayele na sawa, wachezaji watatu. Sasa huu mpira wakati unapigwa na Bangala, kama huu mpira ungeenda moja kwa moja golini, moja kwa moja golini bila kuguswa na Mayele, hakuna shida.
Mayele.
Mpira umeenda moja kwa moja golini, hapa pasinge kuwepo na shida. But shida imekuja hapa. Sawa, shida imekuja hapa. Mayele ameenda kufunga goli. Kwa nini watu wanajichanganya? Ni kwamba wakati Mayele anafunga goli, naomba mpira ubaki hapo mguuni kwake.
Wakati Mayele anafunga goli, mbele yake kuna defender ambaye ni
Timu pinzani.
timu pinzani.
Mangalo.
Sawa? Kinachotakiwa hapa, hatuzungumzii defender. Tunazungumzia idadi ya wachezaji wa timu inayozuia. Hatuzungumzii defender. Sawa? Kinachotizamwa, sheria inatuambia kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili.
Wawili, naam.
Iwe ni defenders wote wawili au defender na goalkeeper, lakini wawe wachezaji wawili.
Ama goalkeeper manani wawili.
Hapa yuko mchezaji mmoja wakati Mayele anataka kufunga goli.
Anafunga goli.
That's why hata ndugu yangu Frank wa Ingest, kazi mimi sijaelewa kwa nini goli likataliwa. Mimi nilivyoona nikamwambia hii offside. Akamwambia offside vipi wakati kuna beki?
Mtu nyuma ya
Nikaambia kaka, hatuangalii position ya wachezaji, tunaangalia idadi ya wachezaji wa timu inayozuia.
imetimia
Sawa, hapa wakati Fiston Mayele ananufaika, mbele yake kuna mpinzani mmoja tu, ndio maana
mtu mmoja. Na sheria inasema wawili.
wawe wawili. Ndio maana assistant referee namba moja katika hili alifanya kazi yake vizuri. Nimesema kwa katika hili amefanya kazi yake vizuri.
Vizuri. Katika kumkamata huyu bwana offside clear.
Mayele asiteteme.
Ndio alitetema baadaye.
Alikuja kutetema baadaye.
Ndio ya.
Sawa. Sasa twende tukaangalie incident hii.
Mayele huyo huyo mzee wa kutetema.
Huyo huyo
Da.
mzee wa kutetema.
Mechi dhidi ya Biashara.
Kuna mzee wa kutetema, alafu kuna mzee wa
Kuziba jicho moja ile.
patamu mwaka huu.
Hatari sana.
Patamu.
Aha.
Haya. Again, nataka nimsifie assistant referee namba 1. Tena nataka nimsifie.
Kwa mara nyingine ndio.
Kiuhalisia tukiangalia, angalia position ya Fiston Mayele hapa alipo. Wakati mpira unapigwa na goalkeeper wa Yanga
Jigi Jara.
Jiji Diara
Jigi Jara. Jara.
Jara.
Jigi Jara.
Wakati akiupiga mpira, Mayele tayari alikuwa
Eneo la kuotea.
tayari kwenye eneo la kuotea. Lakini tunaambiwa kuwa katika eneo la kuotea sio kosa. Sio kosa kuwa katika eneo la kuotea. Utahukumiwa utakaponufaika na huo mpira. Sasa watu wengi wakauliza, hapa Mayele ameotea wapi? Mpaka assistant referee, naomba umtizame vizuri assistant referee.
Ndio.
Mpaka hapo mpira unakuja, umeona bendera mkono uliopo Mpaka mpira unakuja hajanyanyua, wanagongana wenyewe kwa wenyewe, mpira unaenda kwa nani?
Kwa Mayele
Unaenda kwa Mayele.
manake amenufaika nao
Hapo sasa ndio ameanza kunufaika nao. Sawa?
na mwamuzi amenyoosha bendera yake.
Ndio bendera ikapanda. Hakumhukumu kwa sababu hapa alikuwa hayupo kwenye nafasi ya kuotea. Alimhukumu kwamba ule mpira ulipokuwa unakuja mara ya kwanza, ule mpira ulipokuwa unakuja mara ya kwanza, je, Mayele alikuwa kwenye nafasi gani? Alikuwa kwenye nafasi ya kuotea. Sawa? Sasa nataka nikusaidie kidogo. Kuna jambo moja alijichanganya hapa. Kweli Mayele alikuwa kwenye nafasi ya kuotea kama alivyokuwa Meddie Kagere. But hawa mtu na walienda kuucheza ule mpira. Walienda kuucheza huo mpira. Je, walifanikiwa kuucheza huo mpira? Tutaona hapa. Yes, wamefanikiwa kuucheza huo mpira, but
Ndio.
Unaona? Mayele akawapita, wameenda kabisa kucheza huo mpira kama alivyoenda kufanya defender wa Mbeya Kwanza. Kaka, na bip. Na bip hapo. Simu itapigwa very soon. Very soon simu tutaipiga. Sawa. Kwa scenario hii, kwa sababu Mayele alikuwa kwenye offside position but akaja kunufaika ni kutokana na hawa wachezaji walienda kucheza huo mpira wakakosa mawasiliano wenyewe kwa wenyewe, mpira ukaenda kwa nani hii, kwa Mayele. Move ilitakiwa iendelee, haikustahili kwa offside. Lakini hata hivyo Mayele hakufanikiwa kufunga goli hapa. Alipiga hiyo shoot ambayo mabeki waliokoa, iliokolewa. Lakini incident ya kuhukumiwa offside haikuwa sahihi.
Haikuwa sahihi.
Haikuwa sahihi. Hakustahili kuhukumiwa offside. Sasa shehe wangu, umeona post yangu kwenye Osman Kazi One Instagram?
Nimetembelea.
Umeiona?
Nimeiona.
Post yangu ya jana imeandikwaje?
Posti ya jana ulikuwa unatoa mahesabu pale. Ama kuna nyingine uliweka?
Ya mahesabu ya namna gani?
Uliweka 7 toa 2 na baki 5.
7.
Toa 2 na baki 5. Sijui ulikuwa na maana gani?
Sasa
Nikataka nikuulize huyu Kazi huyu, hii hesabu hatujui kwani 7 kutoa 2 na baki 5. Mbona anatuandikia hapa?
na ndio maana nikaandika sheria za mpira zingekuwa kama
Hesabu?
hesabu ingekuwa tamu sana. Tungekuwa tunatoa tuna minus tu.
Una mambo wewe.
Tunaanza na hii hapa. Sawa? Kaka, 7 wiki.
7. Hayo ni magoli.
Yeah. Siku 7 za wiki.
Ni magoli.
Sawa? Lakini siku za kazi ni ngapi?
5.
5. 2 ni mapumziko.
Mapumziko. Na inategemea unafanya kazi gani lakini.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kama unauza mayai kila siku ni kazini tu.
Haya kaka. John Raphael Bocco.
Goli la kibabe hili. Hey.
John Raphael Bocco.
Goli la kibabe.
Kaka, baada ya muda mrefu ya ukame wa kuto kufunga goli, jana kafunga goli. Lakini
Amefunga fungaje?
nilikwambia dakika ya 3 ya mchezo goli lile lile uwanja wa Benjamin Mkapa, sawa? Goli moja lilikataliwa, moja limekubaliwa. Hili hapa lilokubaliwa. No doubt Bocco is offside. But again, nakuja kwa rafiki yangu Ferdinand Chacha, FIFA assistant referee. Tunavyoongea hivi wako no, wamemaliza course seminar ya waamuzi ya siku 3 ambayo ilikuwa inafanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sio anamaliza leo hawa?
Wanamaliza leo.
Ndio.
Sawa. Yupo pale kwenye course. Position yake siipendi. Ndio imempeleka amwone Bocco yuko onside wakati Yusuf Mhilu akipiga mpira.
Anapiga mpira.
Sawa?
Bocco amesimama mbele pale.
Yes. Mbele kabisa, yuko mbele, no doubt.
Na alikuwa anabadilisha kibendera Mkono wake.
Yes, anatoa.
Anatoa kushoto sasa
Yes. Kwa sababu gani? Kama angejitosheleza kwamba kuna offside, ananyanyua kwa kutumia mkono wa kulia.
angenyoosha mkono wa kulia
Sawa? Hakunyanyua. Goli la kwanza la Simba katika ushindi wa goli 7-0 tunaliondoa 6-0. Goli la kwanza kwa mujibu wa sheria za hesabati pamoja na
kwa mujibu wa sheria. 6-0. 6-0.
jamani, hapana, magoli yaliyokubalika jana na yataendelea kubaki hivyo hivyo kwamba Simba jana wameshinda goli 7-0.
Ni yale yale. 7.
Sisi hatuangalii matokeo. Kuna mtu anasema sasa kazi mechi yenyewe ina goli 7. Hata ukienda kuprove kwamba magoli mawili yako offside au matatu yako offside, zitakuwa golini.
Kuna shida gani?
Nikamwambia my brother, sina nia ya kupunguza magoli.
Tunatoa elimu ya sheria kwamba haya magoli kwa mujibu wa sheria yalistahili kukataliwa. Hatuko katika plus or minus. No. Sisi tupo kwenye kutoa elimu ya sheria.
Elimu
Naomba ieleweke hivyo.
na tunavyosema kwamba tunatoa goli, tunatoa kwenye kipenga tu hapa, si kwamba tunafuta na nini.
Huko kwenye mahesabu zipo vile vile.
Kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza kwamba hili halikuwa goli ama haya hayakuwa magoli.
Haya halikustahili kuwa goli.
Yes, lakini yanabaki kama yalivyo.
Yeah. Yanabaki vile vile.
Tunatoa elimu.
Sawa.
Naam. Fernand Chacha.
Na ndio maana watu wakanichomeka jina la VAR ya Bongo.
Naam. Na mimi nalikubali.
Sasa hii VAR bana, tungefanya mpango nimemsikia kakaangu Mwigulu, lakini Sheikh parefu VAR, VAR jamani, tuachane nao.
VAR ni mziki mwingine ambao kucheza kwake inahitaji kwanza ukariri mdundo
Mimi nadhani tuwekeze zaidi kwanza kwenye kutengeneza pitch, au sivyo?
kwenye viwanja. Naam. Nilisema mimi kama tukileta VAR sasa hivi kwenye viwanja tulivyokuwa navyo, kama likitokea goli la utata, subiri kwanza, wa
Bwana, umebahatika kuangalia uwanja wa nani? Sokoine
Sokoine Mbeya.
Mbeya
Nimebahatika kuona.
hivi karibuni, unatia huruma.
Kuna mechi ilicheza hapa Prison na nani na polisi juzi tu hapa.
Yeah.
Nikasema kama jana ilichezwa, kama uwanja wa kama viwanja vyetu bado viko hivi na tukaleta VAR, ipo hatari VAR ikatoa majibu ya matope badala ya kutoa majibu sahihi.
Acha uchokozi. Goli la tano la Simba lilikuwa goli la kujifunga, au sivyo?
Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting walijifunga hiyo goli, lakini sio kwa nini nahisi kama ilikuwa offside ilistahili kukataliwa. Kwa nini inastahili kukataliwa? Kwa sababu moja tu, kama John Bocco alikuwa kwenye offside position, sawa, halafu jezi namba 45 nani huyu?
Huyu wa Ruvu
Yeah. Anyway, kama John Bocco yuko kwenye offside position, hii inaitwa interfering with an opponent, unambugudhi mpinzani,
mpinzani.
kilichopeleka mpaka mpinzani akajifunga kwa sababu umembugudhi wewe ukiwa kwenye nafasi ya kuotea. Lakini sasa tuangalie, je, alikuwa offside? Hapana, hakuwa offside wakati mpira unapiga, kwa sababu naona Idi Mobi alikuwepo hapo mbele akashindwa kuzuia huo mpira na mpira ukawafikia.
Wakati mpira unatoka yuko onside.
Yes, hapo hapa hapo, au sivyo? Wakati mpira unatoka kwa Gadiel Michael, Bocco was onside, hakuwa offside. So
Wakati move inakwenda akakimbilia, akaenda kumbugudhi, akaamua ajifunge, maana aliamua, akaamua ajifunge
yeah, akakimbilia, aliamua ajifunge. Sawa kaka.
na goli likakubalika. Naam.
Sasa twende goli la saba. Goli la saba la Simba
Goli la saba la Simba.
lililopeleka Clatous Chota Chama kujifunga. Ha?
Kujifunga tena.
Kujifunga. Kajifunga ndio. Sikaondoka na mpira wake bwana. Hapo. Vipi?
Namwangalia mwamuzi kwanza. Ametoka kwenye usawa wa wachezaji wa mwisho.
Aha.
Yeye ametangulia mbele. Mwamuzi ametangulia mbele.
Okay.
Ameacha wachezaji. Ama ni kasi ya mchezo hata kama. So unafanya fitness yao.
Eh?
Unakaaje huko mbele mwamuzi? Unaacha unaoongoza nyuma.
Alikuwa na haraka.
Alikuwa na haraka.
Haraka naye ana mbio anazo.
Chama, is he onside or offside?
Mimi kwangu ni offside.
Kwa nini offside?
Mpira unatoka mguuni, Chama tayari yuko mbele.
Nusu ya mwili wake tayari umeshaingia kwenye
Hata ungetangulia mkono peke yake. Offside.
mkono hapana.
Peke yake?
Mkono hapana.
Mkono peke yake?
Mkono hapana kaka.
Mguu?
Mkono haufungi goli.
Mguu?
Mguu sawa.
Okay. Kichwa?
Sawa. Tumbo sawa. Kifua sawa.
Offside clear.
Very clear offside. Sawa. Kwa hiyo 7 minus 2. Tukutane kwenye page ya Osman Kazi 1. Ndio utaelewa. Utaelewa vitu vingi pale.
7 toa 2. Tuna kitabu.
7 toa 2. Sawa kaka?
Tuko vizuri. Kwa hiyo kwenye semina za waamuzi wanafundishwa haya mambo, nakumbushwa, sio kufundishwa, kukumbushwa kwamba angalieni haya mambo.
Of course, yes. Yes. Muhimu sana sana sana. Sasa last week tulikuwa na mwalimu wetu hapa.
Ndio.
Mwalimu na babu mwalimu. Au sio?
Ndio.
Si ulisema mwenyewe bwana?
Ndio, ndio, nakumbuka.
Ulisema mwenyewe. Sasa Mzee Hemed Mteza tulikuwa naye last week.
Hemedi Mteza. Naam.
Baada ya mwalimu wangu mwingine kusikia kipindi changu, Omar Abdul Kadir, alinipigia simu akaniambia, mwanangu, sipendi wewe upate makosa, lakini mimi bado mwalimu wako, naomba nenda kaangalie upya goli la Simba dhidi ya Mbeya Kwanza.
Naam. Mbeya kwanza.
Dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mbeya kwanza.
Nikamwambia mwalimu, kuna shida? Akaniambia ndio, there is offside pale. Nikamwambia why? Akaniambia sizungumzii position ya Kagere. Kagere alikuwa kwenye offside position, but kutokana na defender kucheza ule mpira ana ruksa kwenda kucheza ule mpira. But wakati Chama anafunga goli, angalia Chris Mugalu kuna movement kaifanya kukwepa ule mpira, then Chris Mugalu was in an offside position. Nikamwambia mwalimu, una uhakika? Akaniambia naomba uende ukatizame kwa macho ya uzee na macho ya haraka, mimi nahisi hivyo.
Na nakumbuka ulinisimulia na mimi nikakwambia tulilete tena hapa. Turudie tena tuone.
Chukua tano. Jamani, unajua kuna vitu kwenye maisha mtu unafurahia kuvifanya, kwamba ifike sehemu tunachokiongelea kinasaidia maendeleo ya mchezo wenyewe, sio kwa wachezaji tu, hadi kwa waamuzi wetu, hadi kwa washabiki.
Turudie tena.
Sasa angalia hii tukio vizuri, sawa? Angalia hii tukio vizuri hapa. Hili limekuwa moja kati ya mifano bora iliyotumika katika semina ya waamuzi kwa hii semina ambayo imeisha leo.
Inaendelea hapo TFF ya.
Imechukuliwa mfano kwamba tusiwe na haraka ya kuhukumu offside. Tuangalie misingi ambayo inapeleka hiyo offside kuhukumiwa, au sio?
Ndio.
Je, misingi yote imenani? Ukiangalia hapa wakati Pape Osman Sakho anaupiga huo mpira, hii tulishaizungumza last week, tunaona kabisa kwamba defender wa Mbeya Kwanza aliucheza huo mpira ukaenda ukamfikia Meddie Kagere.
Ndio.
Halafu wakati sasa Chama wakati anataka kufunga hiyo goli, wakati Chama anataka kufunga goli, twende hapa tunapoza. Wakati Chama anafunga hiyo goli, mbele ya Chama kuna wapinzani wangapi?
Wawili.
Mbele ya Mugalu kuna wapinzani wangapi?
Wawili.
Kwa nini wawili?
Wawili ndio, kwa sababu golikipa mguu wake huko
Uko nyuma, uko nyuma yupo kama ile penalty ya Namungo tulivyoichambua kwamba foul ilipotokea miguu ilikuwa nje, so miguu inahesabika, ndio inayo detect kwamba second last defender, mguu wa second last defender ulikuwa wapi?
Maana anahesabika yupo kule nje ya mstari.
Je, ulishamvuka Mugalu? Kwa sababu kweli Mugalu hapa alitingishika, lakini wakati anatingishika goalkeeper wa Mbeya Kwanza ndo alikuwa anamruka. So hata kama ame interfere with play kwa kukwepa ule mpira kupita, au sivyo, alikuwa kwenye onside position kutokana na mguu wa
Goalkeeper.
goalkeeper. Kwa maana hiyo tunaendelea kuwapa benefit Simba kwamba wakati Chama anafunga mpira kuna defender wa kwanza huyo hapa na defender wa pili ni goalkeeper, mguu wake bado upo nyuma, ambayo unaona hapa mpira sasa hivi umeingia ndani ya nyavu, au sio? Kwa hiyo wakati Chama anaupiga ule mpira kulikuwa na defenders wawili, sijui kama umenielewa
Tuko vizuri.
kaka.
Tuko vizuri.
Naomba usitikie tu kweli, una yeah,
Ili tuliwahi kulizungumza na tulichokizungumza mara ya kwanza najua ilikuwa katika swala zima la
nafasi ya Kagere, yes,
Meddie Kagere. Tukakubaliana.
ndio last week tulikubaliana kwamba yeah,
Sasa leo limeongezwa hili. Na mimi pia nafurahi nazidi kupata elimu.
elimu
Na umesema elimu ambayo tunaitoa hapa sio tu ya wachezaji, ni waamuzi wenyewe na sisi mashabiki ambao tunafuatilia mpira, wadau wa mpira.
ndio kabisa kabisa kabisa.
Tunazidi kunufaika na haya mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu kusema kweli. Mimi binafsi nilikwambia Kazi kwamba nina plani ya kusomea uamuzi na ukanibariki, nakumbuka.
Jambo jema, jambo jema sana. Kuthibitisha hilo, sheria yetu inayozungumzia mchezaji kuhukumiwa ni hii hapa: interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate or interfering with an opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clearly obstructing the opponent's line of vision. Sasa hii inakuja pale tunapokuwa mimi nimesimama mbele yako, niko kwenye offside position na kuprevent wewe, kama ilivyokuwa kwa goalkeeper wa Mbeya Kwanza Kadebi, kwamba yeye ilibidi amruke Mugalu, lakini wakati anamruka Mugalu mguu wake huko nyuma kuna defender mwingine, kwa hiyo Mugalu hakuwa kwenye offside position kwa sababu bado anao watu wawili mbele yake. So he challenges an opponent for the ball ndo ile tuliona kwa nani, kwa offside ya Mayele kwamba alienda kumchallenge mpinzani akaucheza ule mpira, sawa.
Naam.
So ndio hivyo kaka, yani sheria zipo wazi sana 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 sana.
Sheria zipo wazi na ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu tafsiri yake hasa.
Naam,
Ugumu katika sheria za soka hizi ni kwenye tafsiri yake. Unaweza kukuta mwingine anaitafsiri kivingine na mwingine anaitafsiri kivingine. Kwa hiyo kinachotokea ni hivyo kwamba tukirudia rudia matukio kama hivi inasaidia kupata mengine ambayo
okay, kujikumbusha,
pengine alisahaulika ama vinginevyo, lakini yote kwa yote tunafaidika.
yeah.
Nyinyi ndio wataalamu bwana, sisi ndio washikadau tu wa football, lakini nyinyi ndio wataalamu. Tunawaamini sana kusema kweli, kwa sababu mnakwenda pia mnapitia hizi sheria, zinaweza kutuweka katika mahala salama kuona kwamba okay, tukio hili kumbe lilikuwa hivi na hili linaamuliwa hivi, inatusaidia sana. Hongera sana bwana. Hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante kwa bonge moja la zawadi. Sasa utaniruhusu show nifunge mimi leo?
Labda upige filimbi.
Alafu utaaga wewe.
Hebu wakati mpira unamaliza, wakati mwamuzi anamaliza mpira, anatakiwa apige filimbi mara ngapi?
Naam. Firimbi yoyote ile inamaliza mpira. Unaweza ukasema
Moja tu.
si umeshasimamisha mchezo? Firimbi kazi yake kusimamisha mchezo. Sawa. Alafu kuna pia tumemaliza. Lakini wengi wanapenda
Moja, mbili. Hiyo ndo nafahamu mimi bwana. Sasa wewe unanipigia filimbi mara moja unasema tumemaliza, haiwezekani.